Na sasa karibu tukujuze taarifa hizo kwa kina. Na mie ni msomaji wako Sarafina Robi, mwenzangu wa ishara ni Lucy Mwaura. Tukianza na taarifa ya tanzia ni kuwa yamkini watu 13 wamefariki na wengine watatu kupata majeraha mabaya kufuatia ajali mbaya iliyohusisha matatu na trela katika sehemu ya Pangala, eneo la Kisumu Ndogo, kando ya barabara ya Londiani Muhoroni leo alasiri. Miili ya marehemu imepelekwa katika makafani hospitali ya misheni ya St Vincent huko Muhoroni ikisubiri kutambuliwa na familia zao, huku maafisa wakimtafuta dereva wa trela ambaye alitoroka eneo hilo muda mfupi baada ya ajali hiyo.
Walioshuhudia ajali hiyo wamesema trela hiyo iliyokuwa ikisafiri kuelekea upande wa Londiani ilipoteza mwelekeo na kugongana ana kwa ana na matatu iliyokuwa ikielekea mjini Kisumu. Ajali hiyo imesababisha vifo vya abiria 13 walioabiri matatu hiyo, akiwemo dereva aliyefariki papo hapo.
Hii gari ilikuwa inatoka huku na Nissan ilikuwa inatoka huku side ya Muhoroni, ilikuwa inaenda Kisumu. Nikasikia lori imekuja na nguvu. Sasa hii Nissan, mwenye dereva mwenye alikuwa anaendesha Nissan akasema, "Guy, huyu mwenye lori anataka kutua aje." Dakika kidogo nimeona hii lori imefinya Nissan chini. Mama mwingine akalia akali, "Woi, huyu mtu anatua aje, tunapeleka watoto shule."
Tulikuwa nafuata hiyo lori, hiyo lori ilikuwa inakuja na mbio sana. Sasa hiyo lori alikuwa anajaribu kuepa hizo mashimo na kumbe alisha lose control. Na ni kama huyo alikuwa amekula miraa.
Manusura watatu, mtoto mmoja na watu wazima wawili walijeruhiwa vibaya na wanapokea matibabu katika hospitali ya kaunti ndogo ya Muhoroni. Dereva wa trela hiyo ambaye alinusurika alitoweka kutoka eneo la ajali na bado anatafutwa.
Chenye tunaomba bumps kwa hii barabara. Hapa hakuna bumps na hilo malori zinatoka huku juu ikikuja na mbio sana zikiteremka huku chini. Tunaumia sana sasa sisi, hata kama wenye wanapita hapa ama wenye nini watu wa magari ndogo ndogo.
This accident has actually been something that we have always been witnessing along this highway, and we want to appeal the government of Kenya today henceforth kwamba hii njia hii irekebishwe. Tumesikia inawekwa budget kila wakati na tumekuwa tukishangaa.
Miili ya marehemu imepelekwa katika makafani ya hospitali ya misheni ya St Vincent huko Muhoroni ikisubiri kutambuliwa na familia zao. Maafisa husika wameondoa mabaki ya magari hayo mawili na kuyapeleka hadi kituo cha polisi cha Kapsitet kusubiri uchunguzi zaidi. Msako wa kumtafuta dereva wa trela hiyo unaendelea huku uchunguzi kuhusu chanzo cha ajali hiyo ukiendelea. Ben Chumba, Darubini.